Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Siku ya jana Jumatano ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 ilipigwa mbungi ya kutisha pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu walishangaa kuiona spirit ya upambanaji ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa na wasielewe kama ni timu ambayo inatoka Tanzania. Wachezaji walijituma kadri walivyoweza kama vile wanapambania Club World Cup. Kumbe ilikuwa ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League dhidi ya watani wao wekundu wa Msimbazi Simba. Dar es Salaam Young Africa dakika 90 wanaibuka na ushindi wa magoli 2-0 na mpira mwingi ambao ulipigwa ndani ya dakika 90. Wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ni kama wachezaji ambao hawakuwa wanachoka kabisa kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Spirit walioanza nayo ya upambanaji ndiyo waliomaliza nayo. Tena ilikuwa hata ingeongezwa dakika 20 mbele, bado walikuwa na nguvu ya kutosha na kuongeza magoli mengine ya upambanaji waliokuwa nao. Nguvu hii wanaitoa wapi Dar es Salaam Young Africa? Siku tatu nyuma kabla ya mchezo, tajiri wao bilionea Said Gharib Mohamed GSM alikuja katika kambi ya wachezaji na kumwaga mpunga wa maana, mpunga ambao alikabidhiwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Alipewa takriban shilingi milioni 800 wakae nazo, na walipewa masharti makubwa mawili. Pesa hizo wanapaswa kuzitumia pale endapo tu watakaposhinda mchezo huo, wakibeba ubingwa wa NBC Premier League. Sio ahadi ya kwamba mkishinda nitatoa shilingi milioni 500 au nitatoa shilingi ngapi. Tajiri aliweka mzigo mapema na akawaambia wachezaji, mzigo huu kaeni nao nyinyi ili muwe na machungu na machungu ya kupambana kadri mwezavyo ili muweze kuipata pesa hiyo. Wachezaji wamelala na mzigo takribani siku tatu wakiwa nao kambini kuelekea mchezo wa jana siku ya Jumatano. Wachezaji ndo maana walipambana kadri wawezavyo ili ile pesa walioitunza ndani ya siku tatu ije kuwa mikononi mwao. Walipewa option ya kushinda tu na kumfurahisha tajiri. Tajiri alionekana kuwa na furaha mara baada ya matokeo ya ushindi wa goli 2-0. Tajiri wa mpira hana maneno mengi, siyo siasa wala nderemo ambazo angeziweka kwa wachezaji wake. Aliamua kuwakabidhi pesa na siyo ahadi, pesa ambayo iliwafanya Dar es Salaam Young Africa wachezaji wake kuwa kama wamezaliwa upya. Wachezaji kama Pacome Zouzoua alionyesha quality ya hali ya juu, utazani ya kustahili kuwa kuchezea Ligi Kuu Tanzania NBC Premier League. Nadhani kwa mechi ya jana wengi walimaliza utata ya kuwa Pacome Zouzoua Profesa anastahili kuwa MVP wa Ligi Kuu Tanzania NBC Premier League kwa msimu 2024-25. Ahadi isiyo matumizi, ila toa pesa, waachie wachezaji uone nguvu yao katikati ya uwanja, nini kitakachotokea. Upande wa pili walipewa ahadi ya kuwa wakishinda na kuchukua ubingwa watapewa takribani shilingi milioni 500 kama faraja katika kuwapongeza kwa ambacho watakachokifanya. Upande mwingine pesa iliwekwa kabisa shilingi milioni 800, wachezaji wakagaragara nayo, lakini hawakuruhusiwa kuitumia. Matumizi ya ile pesa yameanza usiku wa jana mara baada ya kushinda goli 2-0. Mdhamini amekwenda mbali. Tajiri amesema atalipa bonansi zote ambazo wachezaji walikuwa wakidai za nyuma, na mshahara utatoka siku ya leo mapema tu pale jioni. Wachezaji watakuwa wameshapata stahiki zao, na yoyote yule ambaye anaidai klabu, mchezaji atapewa pesa zake. Kama kuna mtu alisajiliwa pasi na malipo, basi pesa yake ya signing fee itatoka siku ya leo. Tajiri amefurahi kupindukia kwa kumwadhibu mtani wake mara ya 5 mfululizo. Simba wamekuwa kama wanyonge mbele ya Yanga, wamekuwa kama watoto yatima waliokosa malezi na makazi na malazi na pamoja na mavazi na chakula. Wanakuwa wanyonge pindi wanaposikia wanakwenda kucheza na Dar es Salaam Yanga Africa. Kukimbia tarehe 8 haikuwa kwa bahati mbaya. Kususa tarehe 15 na kuamua kutokucheza tarehe 25 haikuwa kwa bahati mbaya.
Zitegemewe juhudi za Rais Samia ambaye aliamuru mechi hiyo ije ipigwe tarehe 25 na wakakosa la kufanya, wakaamua kurejea uwanjani. Kipigo kilikuwa kipo pale pale, walipunguza idadi ya magoli tu kwa kukimbia kimbia kwao. Itoshe kusema viongozi wa soka wa Simba mnapaswa kuingia sokoni na kusajili quality za maana, sio Leonel Ateba Mbida wala sio Joshua Mutale Budo. Hawa tena kwenye klabu hawana maana tena ya kuendelea kuitumikia klabu kubwa kama ya soka ya Simba. Awesu Ali Awesu sio quality player ambaye anaweza kuja kuamua chochote ndani ya klabu kubwa kama ya Simba. Wanapaswa kuachiwa mara moja, waende wakatafute changamoto kwenye klabu za saizi yao. Itoshe kusema usichoke kunifuatilia katika chaneli yangu hii na usubscribe na ulikes na kucomment kadri uwezavyo.